Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa majina yangu naitwa Ana Josephati. Kwa jina lingine wengi wananijua kama Mama Jose. Nina kila sababu ya kumrudishia Mungu wangu mtakatifu sifa kwa ajili ya wema na fadhili zake. Ninasema mimi nipungue, yeye aongezeke. Haleluya. Ninamtukuza Mungu tangu ilivyoanza Januari. Mungu mtakatifu mwaminifu, kwa uaminifu wake na ndilo vazi lake, familia yangu haijambo, watoto wangu ni wazima. Ninasema asante. Ninasema asante kwa ajili ya kijana wangu Benja, alikuwa anasoma chuo cha umeme Nzega miaka 2, alikuwa anasoma habari za TANESCO. Majibu yalikuja, alifanya mtihani kitaifa, amepata A. Jina la Bwana lihimidiwe. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya binti yangu Neema. Siku moja baba alisema hapa kwamba mwanangu alikuwa anaenda kazini akajikwaa akavunjika kidole. Ilikuwa ni kwamba kidole kile kilisagika chote, kwamba yani ilikuwa ni kwamba kisipone. Lakini mtu wa Mungu alipotoa maono ya kuosha miguu, tulikuja hapa na picha, nikaoshwa miguu, yeye akapokea uzima, mpaka sasa ni mzima, anaendelea kazini. Lakini pia yupo binti yangu anaitwa Jessica, yuko Dar es Salaam, alibeba mimba hakuniambia. Ilipofika mwezi wa pili akaniambia, mama, nina fungus isiyopona lakini ni mjamzito. Basi nikaja hapa nikamwomba baba, maana najua huwa anaenda Dar es Salaam. Akaniambia wiki hii ninaenda, nikamuunganisha naye, akaenda akamuombea, akapona kwa mara moja mpaka alishangaa. Lakini baada ya kuombewa akataka kupata shida kwenye ujauzito. Ilikuwa ni mwezi huu wa makimbilio. Mtu wa Mungu alitoa maono akasema Mungu anaenda kutikisa ulimwengu. Kwa mawazo tu ya haraka tukafikiri labda ni watu walioko nje, kumbe hata sisi. Ilikuwa ni Jumapili, nilikuwa hapa nikisali. Nilipomaliza nikakuta miskoli 4, nikamuuliza mwanangu, ina maana umesahau mimi leo nasali? Akasema hii mimba ina miezi 8, matarajio yangu ni kujifungua mwezi wa 6 kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10. Lakini mbona ninasikia dalili za uchungu? Mimi nilikataa hapa hapa madhabahuni wakati tumekaa kamati, nikasema Bwana Yesu, nyumbani kwangu hakitazaliwa mapoza wala mauti, hata kama mimba itakuwa ni ya miezi 8, mimi mtoto huyo ni mzima. Nikamwambia, mwambie mme wako arudi kutoka kazini. Akarudi, akampeleka hospitali. Kufika wakakuta sentimita 8 karibia mtoto adondoke. Wakanishirikisha, nikamwambia hivi, wewe mkulima nenda uchukue madishi na nguo, huyo mtoto ni mzima. Hao tu ni wanadamu, hizo ni darubini. Miezi 8 Mungu hawezi akakupa mtoto alafu akakunyang'anya. Mpaka hivi ninavyoongea amezaa mtoto mzima, kilo 4 kasoro, ni mtoto wa kike. Namtukuza Mungu kwa ajili ya kuzaliwa kwangu. Ilikuwa ni mwezi huu kulitokea taharuki kwenye familia, wana wa Mungu. Unapookoka usifikiri ni lele mama. Mimi kwenye familia uzao wa tumbo la mama yangu tulizaliwa watoto 12. Lakini ni mimi tu niliyebahatika kuokoka. Na nilipookoka nikawa nimetangaza vita. Ndugu zangu wakawa wananishusha, wanasema ana huyu naye ana nini? Atatuambia nini? Kwanza ni mtoto mdogo wa mwisho huko, atatuambia nini? Lakini mimi nilisimamia kweli yataitwa Ana. Na tangu kukua kwangu mimi ndugu zangu walikuwa hawanipendi, lakini baba alikuwa akinibariki kila siku kila siku, na akasema huyu Ana ndiye atakaye kuja kuwa tajiri wa nyumba yenu, ndiye atakaye kuja kuwa mshauri. Lakini sasa kweli imetimia. Ilikuwa ni mwezi huu, yupo kakaangu alifiwa mwanamke toka 2019. Akawa ametunza zile nguo za marehemu, amekaa nazo tu, hatujui kusudi ni nini. Lakini likatokea tatizo, akawa anaumwa mara kwa mara. Mimi nilikuwa sijui.
Mwezi wa 4 ndipo aliponishirikisha akaniambia, Ana, najua wewe una Mungu, ila mimi nina nguo za marehemu mke wangu yapata miaka 5. Nilikuwa ninaomba uniombee watu wafunguke ili wanichangie nisafirishe hizo nguo. Mimi kwa kweli nilimcheka. Akafanya maamuzi yeye peke yake akanishirikisha. Basi ikafikia sehemu kwamba tarehe 2 mwezi wa 6 unaokuja kwamba anafanya ibada kubwa, akawa amekuta magari, wana wa Mungu, wana wa giza, wana ushirikiano, sisi hata hatupendani. Mmoja akajitolea akatoa gari, gari ikaonekana ni mbovu. Mmoja akajitolea akaitengeneza hiyo gari kwa 620,000. Mmoja akajitolea akasema mimi najaza mafuta 730,000 kwamba wawe na msafara wa kusafirisha hizo nguo. Akawa ametega mtego kwamba kila mwisho, kila mtoto, yani familia lazima aguse kuchangia. Basi wakawa wananipigia simu hii wiki nzima, wananirushia maneno. Lakini sasa kilichonishangaza, akanipigia simu dada yangu ni wa mwaka 50, akaniambia, Ana, sisi tumefika mwisho. Hivi mbona hili tatizo linagusa kila familia, na ni kwa nini tuchangie wakati mtu alishakufa siku nyingi? Mimi kwa kujiamini nikamwambia hakuna atakayesafiri, hakuna atakayechanga. Jana kaka yangu akanipigia simu anashangilia, ananiambia hakika Ana, wewe una Mungu. Nimeshangaa huyu aliyekuwa anasafirisha nguo ameshakodisha magari, ameshanunua huko mbuzi. Wale wakula walikuwa wanaenda wamejikusanya, wamempigia simu, wamemshambulia, wamemwambia tukikuona tutakupiga, usionekane huku kwetu na hizo nguo za marehemu ulikuwa umezitunza tangu hizo siku zote, kwa nini? Kwa hiyo ile neno likawa limeisha. Ninamtukuza Mungu. Na lile neno alilokuwa akinibariki baba yangu anasema nisiolewe, maana alikuwa anasema wakati amenizaa aliniona nina kitu, nikaolewa kwa kulazimishwa, akisema ukiolewa utateseka. Leo ninalifuta kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Kila alichokitamka kwamba mimi ni tajiri leo kinatimia kwa jina la Yesu. Jina la Bwana lihimidiwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Maria Mustafa, la zamani la ubatizo naitwa Esther Mustafa. Nilitokea Igunga. Nimefika hapa toka mwezi wa pili tarehe za mwanzoni. Kwa kweli nina haki zote za kumshukuru Mungu. Nashukuru baba yetu Mhemezi kwa maombezi yake. Nashukuru wenzangu waumini kwa maombezi yenu vile vile. Nashukuru na Ezekieli amenisaidia. Kila siku nakuja ananiombea na maombezi. Sasa kwenye maombezi ya Ijumaa yaliniingia sana kichwani. Nikaa usiku naendelea kuomba. Adui zangu waliendelea kutoa siri zote kwa kuzisikia kwamba sasa huyu mtu tumeshindwa, kila tunachotaka kukichukua mikononi kwake tumeshindwa. Chakula wameshindwa kula nachokipika, huwa wanakula chakula changu. Unaweza ukapika chakula kikubwa unakula usishibe. Kila unachokishika mikononi, hata hela 10,000 utainyang'anywa mkononi, haishikiki. Sasa wamelalamika sana kila nikiomba kwamba unatuua, unatuua. Kuondoka hawataki kuondoka. Wakimaliza uchawi wao wanasema ngoja tukimbilie kuzimu. Ninawasikia siri zote za mwanzo walizozifanya huko nyuma nilikotoka, za kuua marehemu mume wangu, za kutaka na mimi nimfate kufa. Fupishe. Kwa kweli Mungu amenisaidia. Sasa hivi nina hali nzuri. Kuumwa tena ninachoumwa ni mate tu ndio bado, lakini namshukuru Mungu, mambo mengine yote ninayaona yanaenda vizuri. Nina haki za kumshukuru Mungu. Nami nitakuwa nanyi hapa hapa, sintarudi tena Igunga. Ninaomba Mungu niingie kwenye ubatizo mwezi unaofuata.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Imelda Enoki, ninatokea zoni ya mji wa Daudi Mwenda Kulima. Kanisa, ninamtukuza Mungu Wa mahali hapa. Nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu nimepitia mambo mengi, ni mengi naweza nikasema kwa wanandoa. Jamani mwenzenu, mahali hapa nilipo mimi nauona ukuu wa Mungu. Kumbe katika majaribu kuna sababu. Hivyo wewe uliopo mahali hapa unayepitia changamoto yoyote, Mungu anakujua. Mungu ana sababu na wewe. Tena mtukuze kwa kusema kwamba kumbe mimi ni komando wa Yesu. Pili, ninamtukuza Mungu. Wiki iliyopita, ni wiki ile ya tatu kabla hii, mtu wa Mungu alituita hapa mbele akasema yoyote aliye na jambo kama ameahidiwa kitu ni muda mrefu umepita. Tulipita hapa mbele, nilitoa sadaka yangu na mimi kwa kumshukuru Mungu kwa hicho kitu. Nilivyotoka nilituma kwa kupitia namba ya M-Pesa. Mungu ninamshangaza kwa shukurani ya sadaka. Wewe usiyejua kutoa sadaka na kupa pole. Nimemwona Mungu ametenda juu yangu kwa mtu ambaye amenipa hela ambayo sikuwa naitegemea. Ilikuwa ni majuzi nimetumiwa hiyo hela. Kwa hiyo yani neno analolitoa mtu wa Mungu mahali hapa, kalifanyie kazi. Kalifanyie kazi mno, tena ikibidi lisindikize kwa sadaka. Mimi nilisindikiza kwa sadaka huku nikimwambia Mungu, Mungu umeahidi, ninajua nitakuona katikati ya sadaka. Na nilitoa ile sadaka na kweli Bwana ametenda. Na amenipa miujiza mingi sana. Mingi, hata kama nikianza kutoa shuhuda siwezi nikamaliza, hasa juu ya ndoa. Kama ingekuwa ni mtu mwingine nadhani angekuwa ameisha toka kwenye hiyo ndoa, lakini Mungu wa mahali hapa ananishangaza. Mungu wa mahali hapa jamani, amenipa kibali, watu wananiogopa, watu wanasema wewe ni mtu jasiri, watu wa nyumbani kwetu ni wameona ni hodari juu ya kupigana vita juu ya ndoa. Mimi nimepitia, naweza nikasema kifupi, mwanaume mpaka alienda kutoa mahali, lakini nilisema hii ndoa ni ya kwangu, na Mungu kama jinsi ulivyonipa huyu mwanaume atabaki kuwa wa kwangu. Leo ninamwona Mungu wa mahali hapa, ndoa ninayo, mwanaume ninaye, hata hiyo mahali ninaiona ni ubatili tupu. Hata huyo mwanamke mwingine simtambui, hata Mungu amtambui. Nipo kwenye ndoa yangu na ninazidi kumtukuza Mungu, na ipo siku ninaamini mume wangu atakanyaga mahali hapa. Asante mtu wa Mungu, ninakubariki sana. Baba, umenipa moyo mkubwa mno. Nilikuwa nikikuomba ushauri na ulikuwa ukinipa, tena ukitamka ni neno moja tu. Nikilipokea lile neno nilikuwa napata ujasiri mkubwa mno. Sikuwa nashirikisha mtu yoyote zaidi ya mtu wa Mungu. Jamani, wewe uliyekanyaga mahali hapa usikimbie. Wakati wako upo, Bwana anakujua, na saa ikifika utashangaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea kwenye masomo yangu. Ilikuwa ni mwezi wa 12 tulifanya mtihani. Maana tulivyokuwa level 1 hatukufanya NECTA level 1. Kwa hiyo ikabidi level 2 tufanye NECTA level 1 alafu tufanye NECTA level 2. Namshukuru Mungu nilifanya mtihani, matokeo yamekuja, level 1 nimefaulu, level 2 na swapu somo moja. Namshukuru sana Mungu kwa hilo.